Salamu nyingi za pole kwa wafiwa wote, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote. Na balozi alipata nafasi mara kadhaa kujulia hali Hawa wakati anaugua pale hospitali ya USA nchini India. Na siku ya Jumatatu walikuwa wote wamekaa kwa muda mrefu, akawa anamhimiza kwamba asikate tamaa, Mungu yupo na atamsaidia. Na walikaa kwa muda mrefu mpaka jioni. Alipomwacha Hawa akaenda kupika, na mdogo wake Elvis kwenye saa 4 akamwambia tukale, wakala. Baadaye wakapumzika, lakini usiku Elvis alipoenda kumwona akakuta amechoka, kwa wakakimbiza hospitalini, na baadaye madaktari wakasema kazi mahali pema peponi. Na wosia wangu tu kwenu wote waombolezaji, tuendelee kutoa matendo mema ya huruma kwa wahitaji mbalimbali kama anavyofanya rais wetu Samia Suluhu Hassan, na sisi tuendelee kuiga mfano huo. Tumsifu Yesu Kristo.
Nakushukuru sana mzee wangu mwakilishi balozi kutoka kule nchini India kwa salamu hizo fupi. Ndugu zangu, tunaomba, nimesema mwanzo, tusifanye chochote, inakuwa sio jambo la busara. Kabla hatujaendelea, ningeomba utulivu. Naomba usitishe ile zoezi kidogo. Ile zoezi sitishe kidogo, sio vyema. Na wengi wetu ambao tuko hapa tunaamini tumelelewa katika maadili na tumefunzwa. Kabla tujaendelea na kumuita mtendaji kutoka BASATA, naomba nimwalike mwenyekiti bodi ya filamu, naomba nimwalike sasa mtendaji mkuu kutoka bodi ya filamu Tanzania, ndugu yangu Gervas Kasiga, kwa ajili ya kuja kuzungumza katika hadhara hii. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni Dr. Gervas Kasiga Chuma, kwa ile jina la umaarufu wa Tasnia. Mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Niko hapa kuleta salamu za pole kutoka katika wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo waziri wetu Profesa Metusela Ntonda, katibu wetu Gerson Msigwa pamoja na naibu katibu Metusela Ntonda wanawapa pole sana. Na sisi kama bodi ya filamu kihakika tumepoteza msanii mwenzetu. Ni msanii mwenzetu ambaye alikuwa anakuja juu kitasnia na ambaye tunaamini angeweza kuacha athari nyingine pana zaidi katika tasnia, lakini Mwenyezi Mungu akaona akichukua kipaji hiki, na sisi kama bodi ya filamu tumeumia sana. Kwa familia naomba Mwenyezi Mungu awajalie, awape subra na awajalie moyo mkubwa zaidi wa kuweza kuhimili majonzi haya, na tutaendelea kushirikiana nanyi katika kila hatua zinazoendelea, na rambirambi zetu tutazitoa rasmi kwa familia. Asanteni sana.
Asante ndugu yangu mtendaji kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, ndugu Daktari Gervas Kasiga kwa salamu fupi za serikali. Kwa nafasi hii naomba sasa nimwalike mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Taifa, ndugu yangu Salum Choma almaarufu Chiki, kwa ajili ya kupokea salamu kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaka yangu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu viongozi wa serikali, viongozi wetu wa dini, wanafamilia wote na waombolezaji wengine wote mlioko hapa, vyombo vya habari, napenda kutambua uwepo wenu. Mwambata wa ubalozi wa Tanzania kule nchini India, tunakushukuru sana kiongozi wetu kwa uwepo wetu wako hapa. Wakati huu tunapomsindikiza mwenzetu, tunapowatazama, sisi tunapata faraja. Imekuwa hivi mara zote yanapotofika matatizo makubwa kama haya.
Viongozi wetu mmekuwa mkitukimbilia, serikali imekuwa ikitukimbilia, viongozi wetu wa dini mmekuwa mkifika bila kujali dharura iliyojitokeza na majukumu mliokuwa nayo. Tunawashukuru sana. Serikali pia tunawashukuru kipekee.
Kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Hii tu kwenye siku nzito sana, na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, waman hayata dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe tu ya muda mfupi. Kwa nafasi hii sasa ni wajibu wetu sisi ambao tuko hapa kupata walau maneno ya Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake kutukumbusha namna gani ambavyo tunapaswa kuishi. Kwa nafasi hii naomba nimwite mwenzangu Al-Ustadh Ahmad, yeye atakuja hapa kwa ajili ya itifaki hii ya viongozi wetu wa dini, alafu baada ya hapo mimi nitarudi kwa ajili ya maelekezo mengine. Al-Ustadh ndugu yangu Ahmad, maiki ni ya kwako, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu.
Kwa nini wewe hukubali kubadilika? Kwa nini huonyeki kutokana na hao ambao waliotangulia? Tafakari na zingatia. Haitoshi tunakuja hapa tunalia sana, tunasikitika sana, lakini hatubadiliki. Ukirudi zina yako hiachi, ulevi wako huachi, anasa zako huachi, matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu huachi. Sasa kuna faida gani ya kutobadilika mwanadamu wewe? Yaani kifo hakikubadilishi. Unazika wenzako kila siku, lakini ukumbuki kwamba iko siku na wewe utakuwa kama huyo. Umejiandaa kwa lipi? Huna ibada, huna ibada mbele ya Mola wako. Itachokusaidia kaburini ni kitu gani? Nakwambia kujifunza hapa, na hakuna kitu kikubwa kama husnul khuluq, tabia, maadili. Maadili ndio kitu kikubwa sana, kwa sababu ad-dinu khuluqun kama alivyosema Ibn Qayyim. Dini ni maadili, tabia nzuri, kuishi na watu vizuri. Maana yake nini? Dini si kuswali tu, si kufunga, si kutoa zaka, si kwenda haji, lakini dini ni tabia njema, kwa sababu mwingine anaweza kuwa anasali, anafunga, anakwenda hija, anatoa zaka, lakini hana tabia njema. Hiyo siku ya Kiyama atakuwa ni muflis, atafilisika. Atafilisika namna gani? Kama ilivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba zake, atadruna man al-muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Wakasema, ya Rasulullah, man la lahu malun wala mataa, aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana fedha wala hana thamani za ndani wala hana fedha, huyo ndiye aliyefilisika.
Kwa sije ndoo eh?
Mtume akawatoa katika mtazamo huo, akawaambia, innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin, aliyefilisika ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa amesali, amefunga, ametoa zaka, amekwenda hija.
Ndo na ndoo ngapi? Ndoo ngapi?
Lakini atakujaje? Wayati waqad shatama hadha, atakuja hali ya kuwa alimtukana huyu, waqadhafa hadha, akamsingizia machafu ya zina huyu, wadaraba hadha, akampiga huyu, wasafaka dama hadha, akamwaga damu ya yule, akavunja heshima ya yule. Siku ya Kiyama wataletwa wale wote ambao aliyowakosea, atatupwa motoni, waliyadhu billah. Sasa huyu mtu ndiye aliyefilisika. Tazama, lakini aliswali, alifunga, alitoa zaka, alikwenda hija, lakini kwa sababu alikuwa na makosa ya kimaadili. Haya yote tuliyosema hapa ni makosa ya kimaadili. Alikosa tabia, akhlaq, tabia nzuri, hakuwa na tabia nzuri. Sasa kukosa tabia nzuri, kukosa maadili, umekosa dini. Na wako watu wanasali, wanafunga, wanatoa zaka, wanakwenda hija, lakini hawana akhlaq, hawana tabia. Hawa siku ya Kiyama watafilisika, kwa sababu ad-dinu khuluqun, dini ni tabia nzuri. Tujipambe kwa tabia nzuri, tujipambe kwa maadili. Na swala la maadili liko wazi sana. Kwa hiyo mtu asisali tu, kufunga tu, kutoa zaka tu, kwenda haji, lakini kama hapambiki na tabia nzuri. Na jamii siku zote inahitaji tabia nzuri. Jaribu kuishi na watu vizuri, Jaribu kuishi na watu kwa tabia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda na kuziridhia. Lakini kubwa, kifo kitubadilishe maisha yetu. Kama tulikuwa tunapenda kufanya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, basi vifo tuonyeke kutokana na umauti wa wapenzi wetu mbalimbali. Idhan tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amsame Hawa na ajalie kabri lake kuwa ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na kamwe lisiwe shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma rabbana ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Fa in kanat muhsinatan fazil fi hasanatiha, wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayi'atiha birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.